Huku Kenya ikijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya watu wanaoishi na ulemavu, kuna haja ya jamii kuhamasishwa zaidi, ikizingatiwa asilimia kubwa ya walemavu wanapitia unyanyapaa maeneo tofauti humu nchini. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa Kakamega Violet Auma, baadhi ya kina mama wanaoishi na ulemavu huishia kutafuta huduma za kujifungua kwa wakunga vijijini kufuatia changamoto ya miundo msingi na huduma duni wanaopata katika baadhi ya hospitali.
Ni katika kijiji cha Ishinamwenyuli, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, ambapo tunakutana na mama huyu Violet Akaki. Ni mama wa watoto wawili. Anasema alikumbwa na ulemavu akiwa na umri wa miezi 4 tu, sababu iliyopelekea ulemavu wake asijue hadi sasa. Lakini anasema licha ya kukubali hali yake, Akaki mwenye umri wa miaka 44 amezidi kudhalilishwa sio tu nyumbani bali hata maeneo yanayotafuta huduma za kiafya.
Naamini pengine hata nikiombewa nitapona kuliko kwenda kuulizwa maswali na kupanga laini na kuonekana kama mtu afai. Wewe songa huku na hiyo miguu yako sasa, mama, tutapita wapi? Wewe umesiba njia na una space, yani una njia nyingine yenye vile nimekaa hivi ndio nimesimama. Sasa nitasimama style gani?
Kulingana naye, miundo msingi katika hospitali nchini ni changamoto kwa wanaoishi na ulemavu, baadhi wakitelekezwa au hata kupokea huduma duni.
Hata nikitaka kujisaidia siwezi kushuka. Hata nikitaka kupinduka siwezi amka alafu nikae, maana sina kitu ya kushika ama yani kuamka kwangu mwenyewe najijua, pengine yani ninajipelekanga nijipeleke kabisa ndio niamu. Ni hiyo nafasi hakuna.
Ni kutokana na hali hiyo ambayo mama huyu na wengine wengi wamesusia kujifungulia hospitalini na badala yake kutafuta huduma za wakunga vijijini wanaodai wanawaelewa. Emma Washali kutoka eneo bunge la Mumias Mashariki na Lilian Lubanga kutoka eneo bunge la Khwisero ni wengine wanaodai kudhalilishwa katika vituo vya afya walipokuwa wameenda kujifungua.
Time inafika, daktari ananikujia ati naenda wapi operation. Nimetengenezwa tayari. Kuingia hapo nalala, si wanataka kuanza tena, wananitoa ati kuna mtu amekuja na emergency.
Ananiambia ya kwamba sisi hatustahili, maisha yetu ama makao yetu yafaa iwe kule Tanzania.
We are calling upon wahusika wote, washikadau.
Aidha, mwanaharakati wa masuala ya walemavu eneo bunge la Matungu Susan Erina anasema wanaoishi na ulemavu eneo hili wamezongwa na masaibu chungu nzima kufuatia umaskini na kiwango duni cha elimu.
Kuna mama hana miguu, anatembelea mikono, anaingia pale anataka kujisaidia kwa hiyo choo. Hiyo choo haiko disability friendly, hana mahali pa kugusa, inabidi aguse tu kwa hiyo kinyesi ama kwa hiyo mkojo, afanye haja yake na atoke pale. So hizo ni changamoto ambapo hata hao washikadau wanapojenga hizi choo, tunawaomba wahusishe walemavu, wawaulize kama hii choo mlemavu ambaye hana wheelchair atajisaidia aje hapa.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.